Ndugu zangu wa Tanzania, historia ya ujenzi wa reli hii SGR sio tu inatoa tafsiri halisi ya kazi iendelee, bali pia inatukumbusha kuwa maendeleo ya nchi ni hatua. Kwa wenye safari hiyo, kila awamu ya uongozi na mchango wake. Mwaka 2001 hayati Rais Benjamin William Mkapa alituongoza kuandaa dira ya maendeleo ya miaka 25 iliyodhamiria kujenga Tanzania yenye uchumi imara na shindani. Dira hiyo pia ililenga kuwa uchumi wa Tanzania uwe na miundombinu itakayotuwezesha kufikia malengo yetu kwenye sekta mbalimbali. Aidha, mwaka 2002 hayati Rais Mkapa alishiriki kwenye majadiliano na marais wa Kenya na Uganda kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo pamoja na mambo mengine walikubaliana kuhusu hitajio la kukarabati reli zilizokuwepo na kujenga reli mpya ili kukuza biashara na kuunganisha nchi hizo. Alipopokea kijiti cha urais, Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alifanya tathmini ya utekelezaji wa dira na kuamua serikali kuwa na dira hiyo itekelezwe kupitia mipango ya miaka mitano mitano. Mheshimiwa Kikwete alitekeleza mpango wa kwanza ambao pamoja na mambo mengine ulitoa kipaumbele kwa ujenzi wa reli mpya itakayounganisha maeneo ya kimkakati kiuchumi. Hivyo, chini ya uongozi wake, serikali ilifanya upembuzi yakinifu na tathmini ya kina ya ujenzi wa reli hii ya SGR. Na tathmini hiyo aliikabidhi kwa mrithi wake. Naye hayati Rais John Pombe Magufuli aliposhika hatamu za uongozi, alianza utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2016 17 2020 21. Mpango huo ulibainisha reli kama mradi wa kielelezo na msingi mmojawapo wa mageuzi ya kiuchumi. Hivyo mnamo mwezi Mei mwaka 2017 serikali ilianza utekelezaji rasmi wa mradi huu kwa vipande viwili, Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora. Kwa historia hiyo fupi, niwaombe muungane nami kutambua na kupongeza mchango wa watangulizi wangu wote katika mradi huu. Nawaomba sana tuwapigie makofi mengi sana. Tanzania oye! Ndugu zangu, nafarijika kwamba nilipopokea kijiti tulichukua mradi huu kuendeleza na kuufikisha hapa ulipo leo. Dhamira yangu ni kuhakikisha kuwa miradi yote ya kimkakati tuliyoianza awamu ya tano inakamilika kwa viwango na ubora uliokusudiwa. Kwa ushirikiano wa viongozi, watendaji, wakandarasi na wananchi kwa ujumla, leo tunaweza kusema mradi wa SGR sio ndoto tena, bali ni uhalisia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika kazi inaendelea. Ndugu wananchi, kwa dhana ile ile ya kazi iendelee, nilianza alipoishia hayati Rais Magufuli na kuendeleza mbele zaidi. Katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita, kama ilivyoelezwa na Waziri wa Uchukuzi na mkurugenzi mkuu wa TRC, tulichukua hatua mbalimbali kuhakikisha tunakamilisha vipande viwili vya Dar es Salaam hadi Morogoro, Morogoro hadi Dodoma. Aidha, tulianza na kuendelea na ujenzi wa vipande vitano vyengine vipya. Vipande hivyo vitatu ni kukamilisha ile awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli, navyo ni kutoka Makutupora hadi Tabora kilomita 368, Tabora hadi Isaka kilomita 165 na Isaka hadi Mwanza kilomita 341 ambazo zipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji kama ilivyoelezwa.